Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mchezo ambao tumeushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umezikutanisha timu zinazoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, yaani Simba Sports Club pamoja na Ruvu Shooting, ambapo mchezo huo umeweza kufanyikia uwanja wa Uhuru. Ifahamike mchezo huo tumeweza kushuhudia matukio kadhaa, tumeweza kuona matukio mbali, yani ambapo tumeweza kuona matukio ya kimpira. Kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo Ruvu Shooting wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. Mapema tu waliweza kupata bao kipindi cha kwanza, lakini moja kati ya matukio ambayo siku ya leo yameweza kutokea katika uwanja huu ni tukio la mchezaji wa Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana trend sana katika nchi ya Tanzania, hususan katika klabu ya soka ya Simba. Mchezaji Bernard Morrison aliweza kumpiga ngumi Juma Nyoso, na hii ilikuwa ni vuguvugu ambalo lilitokea katika uwanja Uhuru pale, japokuwa mwamuzi hakuweza kumpa red card Bernard Morrison, lakini kwa upande mwingine vuguvugu hili lilitokea baada ya mchezaji Luis Jose Miquissone kuchezewa rafu ndani ya boksi na kisha mwamuzi kuamuru kuwa penati. Kisa tukaona wachezaji wa Ruvu Shooting wakaanza kumwandama mwamuzi kisha kupelekea vurugu la hapa na pale. Kwa upande wa Bernard Morrison alikuwa akitaka mchezaji ule wa Ruvu Shooting aliyemchezea Miquissone apewe njano, na akawa anaonyesha ishara za kuonyesha kwamba mchezaji huyo inabidi apewe kadi, lakini kwa upande mwingine tukaona vuguvugu likatokea pale ikapelekea mpaka Bernard Morrison kumpiga ngumi mchezaji Juma Nyoso. Lakini kwa upande mwingine baada ya Morrison kumpiga akakimbia, kisha mchezaji wa Ruvu Shooting Msala akaamua kumfuata Morrison na kumpiga ngumi kisha Msala akaamua kupewa red card. Mwamuzi akamwamuru Msala kutoka nje kwa red card baada ya kumchezea rafu hiyo ya ngumi Bernard Morrison. Kwa hiyo wanavyosema kwamba ukifanyia ubaya usilipize ubaya. Kwa hiyo kwa upande wa Msala alienda kumtia ngumi Morrison na yeye kisha akaambuliwa kupewa red card badala ya Bernard Morrison. Kwa upande mwingine tukio hilo limeweza kuteka hisia za mashabiki wengi wa soka nchini, hususan wachambuzi wa soka wakisema kwamba Morrison kama ni professional player hakustahili kwenda kumpiga Juma Nyoso ngumi, ni kuongea naye tu kistaarabu, kwa sababu tumeshuhudia Bernard Morrison mmoja kati ya wachezaji ambao ni maprofessional. Vile vile kwa upande wake ni mchezaji ambaye anachezewa rafu nyingi sana, labda huenda alikuwa anataka naye aonyeshe ubabe wake kidogo, lakini kwa upande mwingine maamuzi hapo TFF na refa kama alivyoamua pale, ameamua kumpa Msala mchezaji wa Ruvu Shooting red card badala ya Bernard Morrison, kwa sababu Msala yeye alienda kumrudishia ngumi Bernard Morrison. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kitendo cha Bernard Morrison kumpiga ngumi Juma Nyoso, je, ni cha kiungwana amezingua? Tuambie katika session ya maoni, na unamshauri vipi Bernard Morrison? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, nikusihi tu ni usubscribe, usiache comment, kulike na kushare video hii. Asante, bye bye.